Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Jaji Mustafa Siyani, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Dr. Mollel, Mwenyekiti wa Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake, Mheshimiwa Jaji Dimelo, na wote kwa ngazi zenu mbalimbali, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kukaribisha wewe uongee na kaumu hii. Kwa nianze kabisa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu ambaye leo ametuongezea ruzuku ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa na kutupa afya. Lakini pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako katika ratiba yako yenye shughuli nyingi ili kuweza kuongea na sisi, lakini pia kuzindua kitabu hiki muhimu. Sio tu kwa nafasi yako ya mlezi wa chama hiki, lakini kwa nafasi yako ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ukiwa mkuu wa nchi, head of state, wewe ukiwa mkuu wa serikali, head of government, lakini pia ukiwa commander in chief, amiri jeshi mkuu. Mimi yangu kabla ya kukaribisha ni matatu tu. La kwanza, umri unakwenda, historia. Lakini la pili, nini serikali yako inafanya? Na la tatu, linalomhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Historia ambayo inahusu majaji wanawake, lakini haki za wanawake. Jumatatu hii tarehe 25 Oktoba mwaka huu tulikuwa na tukio muhimu sana katika historia ya nchi yetu, na labda limepita kimya kimya. Siku ya Jumatano tarehe 25 Oktoba mwaka 1961, Waziri Mkuu wa Tanganyika Julius Kambarage Nyerere alizindua kitivo cha sheria ambacho kilikuwa ni sehemu ya chuo, ndio mwanzo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na siku hiyo chuo hiko ndio ilikuwa mwanzo wa leo chuo kikubwa tulicho nacho, na kilianza na kitivo kimoja tu, kitivo cha sheria. Walimu watatu, wanafunzi 14, 7 kutoka Tanganyika, 4 kutoka Kenya na 3 kutoka Uganda. Walimu alikuwa Profesa Arthur Brian Weston, Mwaustralia aliyeajiriwa kutoka Canada, na walimu alikuwa Mwalimu William Twining, mtoto wa aliyekuwa governor wa Tanganyika Edward Twining, na marehemu Profesa Patrick Maukuzila. Wanafunzi kutoka Kenya walikuwa Samuel Kibiuti, Frank Njenga, James Miruka na John Khaminwa. Wanafunzi kutoka Uganda walikuwa Akilipo Ouma, Gerard Kakuba na Tibamanywa Aloysius. Wanafunzi kutoka Tanganyika alikuwa Peter Bakilana, Gerard Chiponde, Arnold Kileo, Zahor Elkindi, Marco Kise, Musa Kwikima na mwanafunzi maalum sana katika hao, Julie Manning. Na Mheshimiwa Rais, mwanafunzi huyu pekee wa kike katika wanafunzi hao 14, Julie Manning, alihitimu shahada yake ya sheria mwaka 64, na wale wote waliohitimu mwaka 64 na mwaka 65 walipewa shahada ya sheria ya Chuo Kikuu cha London. Na yeye ndio akaja kuwa jaji wa kwanza mwanamke mwaka 1974. Lakini hakutumikia cheo hicho kwa muda mrefu, kwa sababu kwa mara ya kwanza mwaka 1975 ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliteua mawaziri kamili wanawake kwenye baraza lake la mawaziri. Kabla ya hapo Wanawake waliokuwepo walikuwa ni mawaziri wadogo, kwa lugha ya wakati huo junior ministers, au kabla ya hapo parliamentary secretaries, nao walikuwa waliowahi kuwa katika nafasi hiyo. Alikuwa Sofia Mustafa, mke wa Jaji Mustafa, ambaye alikuwa waziri mdogo wa elimu pamoja na Lulu Kasam chini ya Oscar Kambona. Mwingine alikuwa Bibi Titi Mohamed, ambaye majuzi kwa heshima kubwa umemfanyia jambo analolistahili, na watatu walikuwa Lucy Lameck. Sasa mwaka 1975 ndipo kwa mara ya kwanza tunakuwa na mawaziri kamili wanawake. Nao ni nani? Tabitha Siwale, ambaye alihudumu katika Wizara ya Elimu na baadaye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi. Na mwingine ni Julie Manning, ambaye yeye aliteuliwa mwaka huo kuwa waziri wa sheria. Na yeye kama alivyo Tabitha Siwale, siku hiyo walivaa vitenge vilivyopendeza na viremba vya vitenge vilivyopendeza. Kwa hiyo toka kwa mwanafunzi mmoja na jaji mmoja, Mheshimiwa Rais, hatujafika tunakotaka kufika, lakini hakika ndani ya miaka 60 ambayo wewe sasa Mungu amekupa fursa ya kuishuhudia, tumepiga hatua kubwa. La pili, nini serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inafanya katika jambo hili la haki za wanawake na wanawake na wasichana, ambao leo tutashuhudia uzinduzi wa kitabu hiki? Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, pamoja na mengine, inaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yako mengi, lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, uniruhusu niende kwenye moja tu. Ukurasa wa 168 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, ibara ya 120 C inazungumzia kuimarisha mfumo wa wasajili wasaidizi katika halmashauri zote ili kuwezesha uratibu na utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi, ikiwemo msaada wa huduma za kisheria kwa masuala ya mirathi na ndoa yanayowagusa wanawake na wasichana. Kwa hiyo miaka hii mitano, thrust ya serikali, Mheshimiwa Rais, unayoongoza ni kwenda sasa kutoa msaada wa kisheria kwa makundi hayo kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria wa mwaka 2017. Na Mheshimiwa Rais, uniwie radhi niseme, wewe ulifanya kazi kubwa kuliwezesha baraza la mawaziri ulipokuwa katika nafasi ya makamu wa rais sheria ile kupita, sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017. Tumewapa kutunza siri, lakini ziko siri nzuri kuzisema. Haikuwa rahisi ile sheria, ilikuwa na maswali mengi, lakini kauli yako na wengine nisiwataje leo kwa sababu si mwafaka, tuliweza kuwa na sheria hii ya msaada wa kisheria ambayo leo Mheshimiwa Rais niseme kwa upande wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar wanayo, imekuwa na msaada mkubwa sana. Na katika hilo Mheshimiwa Rais, limezungumzwa hapa swala la sheria za mila, kwa sababu sheria zetu pia zimo sheria za mila na sheria za Kiislamu pamoja na sheria zinazoanifishwa. Mara ya mwisho mapitio ya sheria za mila yalifanyika mwaka 1963 lilipotolewa tangazo la kuzitambua sheria za mila. Na narudia tena, yalikuwa ni maamuzi makubwa, kwa sababu kabla ya hapo sheria za mila zilikuwa hazichukuliwi kuwa sheria. Na Mwalimu anaanza nchi hii alijipa majukumu matatu. La kwanza ilikuwa ni integration of the court system. Ya pili ilikuwa ni codification of customary law and restatement of Islamic law. Lakini la tatu lilikuwa kuwa na uniform law of marriage na inheritance. Sasa Mheshimiwa Rais, tunazo sheria za mila zilizokuwa tayari codified, ni za wale wenye mfumo wa ubabani, yani patrilineal societies.
Hatujamaliza mradi wa sheria za mila za watu wa umamani, yani matrilineal societies, lakini tuna umuhimu wa kuzipitia tena hizi sheria ili ziendane na wakati. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Ujerumani. Tarehe 15 Septemba mwaka huu, Mheshimiwa Rais, nilikutana na mkurugenzi wa ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo kwa Afrika kutoka Ujerumani, Dr. Stefan Oswald, na mkurugenzi wa Afrika katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani, Bwana Robert Doegler. Katika mazungumzo hayo tuliwaomba watuhisani katika mradi wa Access to Justice for Sustainable Development. Mheshimiwa Rais, nipende kukuarifu kwamba serikali ya Ujerumani wiki iliyopita baada ya mazungumzo haya imetupa euro milioni 3 kwa ajili ya Access to Justice for Women and Girls. Na fedha hiyo pia tutaitumia kufanya mapping of customary law. Mapping of customary law. Baada ya miaka hii yote kumekuwa na a lot of blending, lakini pia tuone ni sheria zipi za mila haziendani na matakwa ya katiba na masharti ya katiba yetu ili zihuishwe, na baadaye tena tufanye codification, recodification ya customary law, na safari hii za wale wa ubabani lakini pia na wale wa umamani. Mheshimiwa Rais, watu wengi hawafahamu sheria za mila za upande wa wale wanaotumia upande wa umamani. Na moja ya mambo ambayo ningependa niyaseme hapa, mahakimu na majaji wengi wanapokwenda kwenye maeneo hayo na wanapokuwa na kesi za kuuza ardhi na wanapoambiwa kwamba makaka hawana haki ya kuuza ardhi bali ni madada, kwa sababu wametoka katika mfumo wa ubabani, wanakuwa hawaelewi, na mara nyingi wanatoa maamuzi kuwaunga makaka na sio madada, wakisahau kwamba 20% ya Watanzania wanafuata mfumo wa umamani na sio ubabani. Hao ni Wamwera, Wamakua, Wamakonde, Wazaramo, Wakwere, Waruguru, Wakami, Wakutu, Wakaguru na Wanguu. Na hiyo Mheshimiwa Rais, hilo litafanyika na naamini kabisa. Jingine ambalo tutalifanya, nikiulizwa leo, what is the thrust of Mama Samia Suluhu Hassan in her policies? Mimi kwangu linakuja haraka sana. Rural development, rural transformation and the rural empowerment. Hatua zote ulizozichukua katika kipindi hiki ambacho umekuwa unatuongoza, mimi nayaona hayo ndio yanayokusukuma: rural development, rural transformation na rural empowerment. Na kwa kufanya hayo, Mheshimiwa Rais, you are empowering the women and girls, education, water, health na mambo mengine mengi. Ili kulikamilisha hilo, Mheshimiwa Rais, tunaandaa program ya Primary Legal Services, huduma za sheria katika ngazi ya msingi. Kama ambavyo tuna integrated judicial system katika ngazi hii, tuende sasa katika ngazi ya vijiji. Mahakama za mwanzo zile zifanye kazi pamoja na paralegals ambao wako ndani, ambao wanatambuliwa na sheria ya msaada wa kisheria. Na kwa hili nimshukuru sana Lulu Ng'wanakilala wa Legal Services Facility, anatusaidia sana katika paralegals. Huduma ya msingi ya sheria itategemea sana paralegals. Na Mheshimiwa Rais, ili kuwafanya paralegals na wao wajisikie, tunaanza mpango wa mafunzo wa ngazi ya cheti ili na wao wahitimu wawe na cheti, ili mawakili wasidhani hawa ni watu ambao hawana elimu au hawana maarifa. Na pia tunaandaa ngazi ya diploma ili na wao wasome wahitimu. Hao ndio watakao kuwa wahudumu wakubwa katika ngazi ya mahakama za mwanzo, kwa sababu mawakili wapo, lakini mawakili wanataka kipato, na kipato ambacho yawezekana kabisa watu wa chini hawawezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutakuja na program kubwa chini ya uongozi wako wa Primary Legal Services, huduma za sheria ngazi ya msingi, na naamini kabisa wahisani wengine Sweden, UN Women ambao tunafanya nao kazi na wengine watatuunga mkono. Muda si rafiki, nimalize. Miaka 77 iliyopita mwanafunzi kijana wa Tanganyika ambaye amekwenda Makerere kusoma diploma ya ualimu wa biology na chemistry, Julius Kambarage Nyerere anaandika kitabu ambacho kilipotea na amekuja kuonekana akiwa amefariki na sasa kimechapwa. Kinaitwa Uhuru wa Wanawake. Lakini Chuo Kikuu cha Makerere kikachukua jukumu la kukitafsiri katika Kiingereza. Kinaitwa Women Are Eagles, yani tai, not chickens, yani kuku. Kimechapwa na Fountain Publishers mwaka 2013. Naomba tu Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, na hiyo itakuwa ya mwisho kabla ya kukaribisha, ni mnukuu Mwalimu sasa kwa kitabu cha Kiingereza cha Women Are Eagles and Not Chickens. Na kwa nini Mwalimu anatumia neno eagles? Mmoja wa wana wa Afrika aliyesimamia sana elimu ya Waafrika kutoka Gold Coast leo Ghana, anaitwa James Kwegyir Aggrey, ambaye pia alitembelea Tanganyika na Zanzibar ili kuhimiza umuhimu wa elimu kwa Waafrika. Na Mheshimiwa Rais, yeye ndio aliyekuwa kichocheo cha kuanzishwa kwa Zanzibar African Association ya Zanzibar chini ya Mwalimu Agustino Ramadhani, baba yake Henry Ramadhani, headmaster wa kwanza mwa Afrika Tanganyika, na babu ya marehemu Jaji Agustino Ramadhani. Yeye ndo anamwambia anzisheni chama, na ndio inazaliwa African Association ambayo baadaye imezaa ASP baada ya kuungana na Shirazi Association. Kwa hiyo Mwalimu anatumia mfano wa tai eagle kama alivyokuwa ameutumia James Kwegyir Aggrey, na naomba nimnukuu kwa Kiingereza. Women, you were created in the image of God, but people have made you think that you are chickens, and you yourselves also think so, but you are actually eagles. Straighten your wings and fly. Do not be content with chicken feed. With your own efforts and with the support of your friends, take yourselves out of this state of weakness in which you are today, so that you can enjoy freedom and justice in a peaceful world. Mwisho wa kunukuu. Julius Kambarage Nyerere mwaka 1944, miaka 77 iliyopita. Baada ya hayo mengi na yasiyofaa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa nakuomba uzungumze na kaumu hii na kupitia wao Watanzania wote, na hatimaye utuzindulie kitabu. Mheshimiwa Rais, karibu sana.